Na kwanza niwahakikishieni nitatoa hotuba fupi sana, sababu natambua mmetembea kutoka Mwembeyanga mpaka hapa, na kutembea kwa siku kama hii ya leo ni jambo gumu kidogo. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza TK Movement kwa kufikiria jambo hili na kulitengenezea utaratibu mzuri unaofikika na kueleweka kwa vijana wote kwa nchi yote ya Tanzania. Jambo la pili, niwapongeze kwa malengo yenu, malengo ya kutumia nguvu kazi yenu badala ya kulalamika lalamika. Ninyi mmeamua kujikusanya, kuiona kesho iliyo bora na mkaitengenezea utaratibu wa kuunganisha vijana wenzenu nchi nzima. Hili ni jambo la kuwapongeza sana. Jambo la pili, niwapongeze sana kwa kuamua ninyi wenyewe kutoa mchango wenu kulisaidia taifa letu. Na la tatu, niwapongeze sana kwa mkakati wenu wa kuamua kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anazozifanya na kuendelea kuishawishi jamii itembee na wimbo wa mitano tena. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Temeke nawakaribisha sana, lakini vile vile wakuu wa wilaya wenzangu wote wameniambia wanawakaribisha, milango iko wazi na watatoa ushirikiano mkubwa. Nimeongea na wakurugenzi wote wa manispaa zote tano, nao wamesema milango iko wazi, wanawapokea. Wito wangu, tutumie akili na nguvu tulizopewa kulisukuma taifa letu mbele. Muda wote muwe watu wenye umoja, msifarakane na wala msigeuze malengo ya taasisi zenu kutumika vibaya. Ni matumaini yangu, niliwasikiliza mlipozindua Dodoma, niliona kabisa na malengo yaliyonyooka. Leo mnazindua Dar es Salaam. Nitoe wito, nadhani mambo ya kuzindua yametosha. Sasa nendeni mkafanye kazi, kuzindua kuishie leo. Baada ya leo tutarajie kuona movement za vijana zinazowaunganisha makundi yenye mahitaji maalum, makundi yenye miono inayofanana. Mshirikiane nao, muwasaidie. Asilimia kubwa nyinyi ni wasomi, muwasaidie vijana wa bodaboda wazione fursa, muwasaidie wajasiriamali hata kuandika miradi, ili kweli tuseme kesho yetu ni bora zaidi kuliko leo. Kwa maneno haya machache sana, nichukue fursa hii kusema TK Movement Dar es Salaam tumezindua rasmi. Asanteni sana.
Marafiki wa CCM oye! Vipenzi vya Dr. Samia safi! Mdogo wangu Kajiru, unasema nilikotoka, sema CCM umetoka wapi? Usimumunye maneno wakati unatakiwa kulitaja chama kubwa, au sio? Aseme kutoka CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu mkurugenzi wa jiji, viongozi wa TK, itifaki imezingatiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kushukuru kwa mwaliko kwa chama chetu. Katibu wa CCM wa mkoa ameniagiza kuja hapa kuwakilisha chama chetu ngazi ya mkoa. Nifurahi kuona rafiki zangu wa WAMATA, nifurahi.
Hongereni kwa uzinduzi wenu mkoa wa Dar es Salaam. Wote tumekutanishwa na msingi mkuu ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wote ni marafiki zake, sisi wote ni vipenzi vyake. Kwa hiyo ninachosema, Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini humu ndani kama wote sio wana CCM, lakini wote tunamuelewa na kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongo uongo? Na kama wote tunamuelewa rais wetu Samia Suluhu Hassan kuacha mambo makubwa anayoyafanya, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ni shahidi, kuna mambo ambayo yamefanyika tena kwa sasa hatuyasemi, tunakimbilia kuzungumza makubwa, lakini haya madogo yaliyofanyika yanagusa maisha ya watu wote walioko huku ndani katika ukumbi huu. La kwanza, bei ya unga imepungua. Uongo uongo? Bei ya mafuta petroli na diesel imepungua. Uongo uongo? Bei ya sukari imepungua, lakini bei ya mazao imepanda kwa ajili ya wakulima. Leo tumeona bei ya korosho imepanda. Uongo uongo? Tumeona bei ya kokoa imepanda. Haya mambo yasiposemwa watu wakajua kipenzi chenu amefanya jitihada zake na wenzake na serikali yake kuyafanya, tutabaki tukidhani wale wazungumza uongo, uongo wao una maana kuliko ukweli. Na siku zote lazima tuutenganishe ukweli na uongo, na hasa Mheshimiwa DC, tunapoenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kipenzi chetu, rafiki yenu na Daktari Samia Suluhu Hassan ana chama chake kilichoko katika safari ya uchaguzi. Sio vizuri sana kujisifu, lakini ni vibaya sana kujipuuza. Safari hii sisi na wapinzani ni hapa kwa hapa, yani kama tonge na nyama, yani zaidi ya mshambuliaji na beki, yani kama mfumaniwaji na mgoli, yani ni ng'adu kwa ng'adu, hapa kwa hapa. CCM oye! Wasije wakalalamika kwenye matokeo kwa sababu najua hawajajiandaa. Na kwa nini hawajajiandaa? Wamesubiri mpaka jana, wameanza kuteua wagombea wakivizia makapi yaliyoangushwa na CCM. Toka lini makapi yakawezana na vitu fresh? Wana mpango wa kuletea Watanzania makapi, sisi tunawaletea vitu fresh. Tukutane kwenye game, wasitie mpira kapuni. Narudia kusema, safari hii mtoto atumwi dukani. Nichukue nafasi hii kipekee, Mheshimiwa DC, kumtambulisha kwenu tena rafiki wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi kwenu marafiki mliopo, lakini nimekuja na rafiki mpya, kijana wangu, mtoto wangu Maarifa, miongoni mwa wasanii wenye vichwa bright kupindukia, miongoni mwa vijana waliojitafuta. Na leo nimemwambia aje awaambie vijana walio katika ukumbi huu kwamba msikate tamaa wakati unajitafuta, kwa sababu hujui kesho yako iko wapi. Kwa hiyo wakati nakaa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako nitamuomba aniambie kitu ambacho alitaka kuniambia na akiseme mbele ya hadhara hii, ili nikiiga nyendo zako za kwamba hotuba nzuri ni fupi kama alivyotufundisha mzee wetu Kinana, na mimi niishie hapo, lakini niishie hapo kama mwenezi nikisema tusimame tuagane, tusimame tuagane.